Tushirikiane na hasa jamii, tushirikiane wao pamoja na sisi jeshi la polisi pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Jamii ama wale wataalamu wa ustawi wa jamii, ili tuweze kupambana, ili tuweze kutoa kabisa, lakini kutoa kabisa au unyanyasaji na ukatili. Lakini pia kwa kuona yale mambo sio mazuri, yani mtu avaye husika kwamba kitendo alichofanyiwa mtoto wa jirani ni kama yani avae husika kwamba kama kafanyiwa mtoto wake. Akivaa husika, kuna uwezekano mkubwa wa kuona hili jambo alikubaliki na sote tukalipinga, na basi mwisho wa siku tunaweza tukaona haya mambo yanaweza yakazuilika. Na tunaona sasa hivi kupitia hizi elimu watu wameshaanza kuelewa kwamba akifanyiwa hivi, akifanyiwa hivi, akifanyiwa. Tuzungumze na watoto, tuzungumze na wazazi kwanza waelewe, wazungumze na watoto wao. Watoto wao wanapopata vizawadi vidogo vidogo, mtoto hana kazi ana nini, anakuja na smartphone nyumbani, anakuja na simu nyumbani, ameipata wapi? Anakuja na saa, anakuja na zawadi ya aina yoyote, anapewa biskuti, anapewa nini, anakuja navyo nyumbani. Wewe mzazi ujiulize kwamba huyu anapata wapi hivi vitu? Kwa hiyo vizawadi, yes, unapokea.
Ila wazazi wengine wanapokea tu, wanasema wamekuletea zawadi.
Vizawadi zawadi hivi, vizawadi zawadi hivi havifai. Kwa hiyo lazima sisi wazazi tuwe ma investigators kwa watoto wetu. Lazima tuwe wachunguzi kwa watoto wetu, kuhakikisha huyu mtoto mienendo yake ikoje, rafiki zake ni wakina nani, wapi anapenda kucheza, wapi anapendelea kwenda kucheza, ili tuangalie kule anapokwenda kucheza ni salama. Jeshi la polisi ndo idara ya serikali ama ndo jeshi ambalo linafanya kazi kwa mujibu wa sheria, ile sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi, sura ya 322.
Ndio. Ndio.
Ukienda kwenye kifungu namba 5 pale kinazungumzia kazi ama majukumu ya jeshi la polisi, ambapo kuna kazi nyingi hapa, kuna majukumu kadhaa mbalimbali pale, lakini kubwa ambalo ukijumuisha ni usalama wa raia na mali zao.
Ndio. Mbalimbali. Yes.
Maanake kuna kulinda mali, kwa hiyo kwa maana hiyo sasa ndo watu ambao tumepewa mamlaka ama ndo jeshi ambalo limepewa mamlaka kuhakikisha kwamba raia anakuwa salama ndani ya mipaka ya Tanzania.
Ndio.
Sasa basi, kupitia kipindi chetu leo hii tunataka tumueleze mwananchi kwamba kuna umuhimu mkubwa wa mwananchi kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, na hasa katika kupambana na mapambano dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto.
Ndio. Ya unyanyasaji, yes.
Tunafahamu na pia nimueleze mwananchi kwamba tuko katika hizi siku 16 kuanzia tarehe 25 ambaye mwezi huu, ambaye mgeni rasmi atakuwa mama yetu, rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, katika uzinduzi wa siku 16 za kupambana na unyanyasaji, ukatili na unyanyasaji wa kijinsia na watoto.
16, yes. Mwezi huu yani. Yes. Suluhu Hassan, ya. Na unyanyasaji wa kijinsia. Yes.
Kwa hivyo sasa, ili tuweze kumudu haya mapambano ama tuweze wananchi wawe tayari kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu.
Ndio.
Umuhimu upo mkubwa sana, na right, kama tutaona hakuna umuhimu wa kufanya hivyo, maana yake tutakuwa hatutimizi ule wajibu wetu.
Yes. Ndio.
Kwanza, mwananchi anapoona uhalifu unatokea,
Uhalifu na mhalifu anamfahamu.
na mhalifu anamfahamu, lakini hata kama, ndio maana nasema taarifa za uhalifu na wahalifu, maana kuna uhalifu na wahalifu.
Yes. Na wahalifu, yeah.
Wahalifu ni lile jambo ama lile tukio ama lile tendo linalotendwa.
Yes.
Wahalifu ni wale watendaji sasa wa lile tukio.
Waliofanya.
Sasa basi, yeye kutoa taarifa, na hizi taarifa zipo katika muda kwamba ni kabla, wakati ama baada.
Yes.
Tunamsisitiza ndugu yetu msikilizaji, kama atapata hiyo taarifa kabla ya tukio kutokea itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu miongoni mwa kazi zetu za polisi ni kuzuia uhalifu, si kupambana.
Ndio. Yes.
Kupambana kama ikitokea, lakini kubwa tunataka kuzuia ili huyu mwananchi wetu awe yuko salama. Kwa hiyo maana yake kupitia yeye, faida mojawapo atakuwa amesaidia kupunguza ama kukomesha uhalifu. Maana yake akitoa taarifa kabla ya uhalifu haujatokea, maana yake atasaidia kwamba ule uhalifu tena usitokee.
Yes. Ndio, usitokee, yeah.
Lakini akitoa wakati, tutakwenda kupambana nao, na akitoa baada, tutakwenda kufuatilia. Maana yake tutafanya upelelezi, baadaye tutakamata wale wahalifu.
Na faida nyingine nitolee mfano. Kwa mfano tuko katika mapambano dhidi ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Wa kijinsia, yes.
Kwa mfano mtu ameona kuna mtu anataka kuwaharibu mtoto, kwa maana labda ana tabia zile za kulawiti watoto, kubaka watoto, na akaona zile harakati zinaanza kufanyika za yule mtu, akatoa taarifa katika vyombo husika ama akatuletea kule polisi.
Yes. Labda kulawiti, kubaka, yes. Okay. Ndio.
Maana yake tutaweza sisi kuchukua hatua kwa kuweza kuzuia kile lile tendo kabla halijafanyaje, halijatokea.
Halijafanyika.
Kwa hiyo atakuwa amesaidia jeshi la polisi, lakini ametimiza wajibu wake kama yeye kuzuia, lakini pia amemsaidia na yule mtoto, na kwa sababu mchungaji kudhurika, na kwa sababu mchungaji yupo hapa pia, naamini atakuwa amefanya jambo la kiibada, maanaweza kumsaidia yule.
Yes, kutodhurika.
Kwa hiyo tunaamini kwamba pia atapata thawabu kwa Mungu.
Yes.
Niwaambie kwamba